Ni kweli nimeiona video ya vijana wetu wakituma ujumbe wa kutaka waondolewe pale Wuhan. Kwanza ni vizuri ikafahamika kwa wananchi kwamba huu ugonjwa wa corona upo katika nchi nzima ya China, lakini upo zaidi katika jimbo la Hubei na hasa mji wa Wuhan ambapo ndio vijana hao waliorekodi video wapo. Na katika hatua za kukabiliana na ugonjwa huu, serikali ya China ilichukua hatua ya kuweka karantini katika jimbo la Hubei.
Kusambaa sio kwamba wananchi wa Tanzania ndo wa kwanza kuomba msaada kutokea kwenye serikali zao. Kuna baadhi ya nchi zingine watu ambao wapo Wuhan walijaribu kuomba msaada kutokea serikali zao wakafatwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakatafsiri kwamba watu wanashindwa kurudi kwa sababu tofauti tofauti, lakini hali halisi ni kwamba huo mji wa Wuhan means za transport zote zimefungwa, kwamba ndege hazifanyi kazi, hizo train hazifanyi kazi, kwamba hamna mtu anaweza akatoka wala kuingia. Kwa hiyo the only way ya kutoka maana yake kuna namna ambapo serikali zinafanya, I don't know ni njia gani zinazotumika, lakini inafuata kama ni kwamba kufuata wananchi wake inawafuata na kuwaondoa. Na kama serikali haijawafuata wananchi wake, maana yake kunakuwa kuna sababu tofauti ambazo serikali inabidi zinafuata. Inawezekana wanajaribu kuzuia ugonjwa huu kusambaa katika nchi yetu. Kwa hiyo watu wanavyokuwa na define tofauti kabisa na the way hali halisi ilivyo. Kwa mfano kama sisi kwenye huu mji wetu ni kwamba means zote za transport bado zinafanya kazi, lakini watu tumezuiwa kutoka nje. Sio kwamba hatutoki, lakini tumezuiwa kutoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye apartments, inakuwa ni kutoka sio sana, lakini ndio hivyo, kuna sheria zimeongezwa ongezwa ili kuzuia ugonjwa kusambaa. Kwa hiyo zote hizi ni njia ambazo zilikuwa zinatumika katika kucontrol ugonjwa usiendelee kusambaa kwa hali kubwa. Lakini hawa watu wa Wuhan wanakuwa wanafunzi hao wanaosoma Wuhan inaonekana wanaomba msaada kutokea serikali ya Tanzania. Kwa hiyo sio kwamba wanashindwa kurudi kwa pesa zao au nini, lakini tatizo ni kwamba means ya transport ni shida, kwamba hamna mtu anaweza akatoka wala kuingia kwa njia yoyote. Kwa hiyo ndio maana hizi video zimekuwa zimetengenezwa. Actually nilivyoziona nikajaribu kuangalia, nikaona kwamba ni wanafunzi kama mwenyewe unavyoweza kuziona kwamba wameandika "Please Tanzania bring us home." Wanahitaji kurudi nyumbani. Inawezekana ni kwa uoga walionao kwamba inawezekana virus ikafika muda na wao wakawapata, inawezekana wamekaa ndani wameshachoka. Ya kwamba muda wote tunakaa ndani. Mimi nikikwambia sasa hivi hii ni wiki ya tatu niko ndani, lakini I'm trying to do different stuffs nikiwa ndani ili nisiboreke, kwa sababu sometimes inaboa kweli kukaa ndani kwa wiki tatu ngapi, lakini kwa mimi naweza nikatoka, sijui kwa wao inakuwaje, lakini ndio hivyo hali halisi mpaka sasa kwa hao watu ni kwamba wanahitaji msaada, ndio maana wametengeneza hiyo video yao.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.